Kindiki ameua watu wangapi?
Uko na evidence?
Mimi nataka niwaambie, kwa sababu wamechagua Kindiki.
Uko na evidence?
Kindiki ni muuaji, Ruto pia ni muuaji.
Uko na evidence? Uko na evidence?
Hao watu wote ni wauaji, wamekutana wauaji wote.
Ulali kwa nyumba leo.
Mimi siogopi wakuja wanichukue. Mimi siogopi Kindiki na sio. Sasa Kindiki mwenye ako na sauti kama mwanamke, ati kujeni na watoto wenyu. Atashika nani?
Eh?
Kindiki.
Bwana wewe hata Kiwete akiwa kwa power usicheze na yeye.
Mimi ati kujeni na watoto wenyu. Hakuna, mimi wacha nikuambie Kindiki hizi nishtua.
Eh, mama.
Mimi wacha niwaambie ukweli.
Eh, mama.
Mimi siwezi tetea.
Wacha kuongea tunafurahisha hawa.
Hakuna, hakuna, mwambie hakuna nichukue.
Ah.
Mimi siwezi danganya.
Wewe ati Kindiki hawezi fanya nini?
Kindiki ni mwanamke, aongee kama sauti ya mwanaume ndio tumtambue.
Sasa hizo ni Hiyo mimi siko Kindiki kujia yeye.
Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Nyinyi kwanza watu wa Mount Kenya, nyinyi watu wajinga sana. Kijana wenyu anadhulumia na mmenyamaza. Nyinyi mnataka nani awasaidie?
Hii haikuwa ya Mount Kenya peke yake.
Wewe enda uuze uji. Mimi unajua siogopangi. Mimi ni ule mjeloro ngumu. Mimi nataka niambie Wakenya kwa ukweli wa Mungu.
Wewe ni Mluya.
Rigathi Gachagua ameenda nyumbani.
Wewe ni Mluya.
Lakini kitu nataka niwaombe kitu moja, watu wamepeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Unaona hao MP na hao nini maseneta. Mmefanya kazi mzuri, sijakataa. Lakini usikuwe umeimpeach Gachagua na kuna kitu unafanyia wananchi, unafanya Okanga anatoa manguo hapa na kuna kitu utafanyia wananchi.
Niko na furaha.
Hiyo furaha na mimi nataka wenye wametoa Gachagua wamepeleka Gachagua nyumbani. Hapa wenye wanawasupport wana kazi, kuje mwatafutie kazi. Bwana, mwache kutudanganya hapa. Nyinyi mnasema Gachagua ni mbaya. Kindiki amefanya mangapi? Wakati kwa tunaenda hapa maandamano, Kindiki alikuwa ameua watu wangapi?
Kindiki ni msafi.
Kindiki ameua watu wangapi?
Uko na evidence?
Mimi nataka niwaambie, kwa sababu wamechagua Kindiki.
Uko na evidence?
Kindiki ni muuaji, Ruto pia ni muuaji.
Uko na evidence? Uko na evidence?
Hao watu wote ni wauaji, wamekutana wauaji wote.
Ulali kwa nyumba leo.
Mimi siogopi wakuja wanichukue. Mimi siogopi Kindiki na sio. Sasa Kindiki mwenye ako na sauti kama mwanamke, ati kujeni na watoto wenyu. Atashika nani?
Eh?
Kindiki.
Bwana wewe hata Kiwete akiwa kwa power usicheze na yeye.
Mimi ati kujeni na watoto wenyu. Hakuna, mimi wacha nikuambie Kindiki hizi nishtua.
Eh, mama.
Mimi wacha niwaambie ukweli.
Eh, mama.
Mimi siwezi tetea.
Wacha kuongea tunafurahisha hawa.
Hakuna, hakuna, mwambie hakuna nichukue.
Ah.
Mimi siwezi danganya.
Wewe ati Kindiki hawezi fanya nini?
Kindiki ni mwanamke, aongee kama sauti ya mwanaume ndio tumtambue.
Sasa hizo ni Hiyo mimi siko Kindiki kujia yeye.
Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Nyinyi kwanza watu wa Mount Kenya, nyinyi watu wajinga sana. Kijana wenyu anadhulumia na mmenyamaza. Nyinyi mnataka nani awasaidie?
Hii haikuwa ya Mount Kenya peke yake.
Wewe enda uuze uji. Enda uuze uji utafutie bwana. Mdomo yako ndio itafanya. Mimi nataka niwaambie Wakenya tusidanganyane hapa. Hadi unakuja hapo unasifu Kindiki na hakuna kitu Kindiki amefanyia watu hapa. Jacaranda wakati tulikuwa tunafanya maandamano tulikuwa tunakimbizwa hapa na Kindiki. Mimi nataka niambie Wakenya, bwana, tuache kutumiwa vibaya. Na hao viongozi lazima tuwaambie ukweli. Ikifika wakati wanaenda kuimpeach watu, wanaenda kwa parliament. Lakini wakati wananchi wako na shida, hawezi enda parliament. Hakuna hawezi tetea wananchi, lakini saa hii wanataka Rigathi Gachagua aende nyumbani. Mimi nimekasirika. Mimi nataka niwaambie hata kama Kindiki ni Mkikuyu, mimi kitu nimefanya nimekasirika.
Umekasirika kwa nini? Kwa nini umekasirika?
Kwani mnarudisha pesa?
Kindiki Gachagua kazi kitu gani amefanya baya? Kwani anatolewa?
Mnapigiwa mrudishe pesa.
Kindiki bado mnafanya kwa confused.
Mumepigiwa.
Wewe unasema uongo.
Mnafanya kwa confused bwana.
Mic kanyo ni Omosh.
Omosh.
Tungeenda kutii.
Omosh, wacha nikuambie. Wao wanasiasa watupendi. Wao wanasiasa wanapenda tumbo zao. Hao wanasiasa wanapenda kututumia kama condom ama malaya, suruali ya malaya wanatuacha hapa.
Wametumia nani?
Wanatumia vijana vibaya.
Wamekuambia urudishe pesa.
Mimi nataka nikuambie na niwaambie ukweli. Hakuna kitu hao watu wanatusaidia nayo.
Umepigiwa urudishe pesa.
Hao watu wametutumia. Tumekufa hapa, watu wengi wameshikwa kwa sababu ya maandamano.
We leta mic.
Na hakuna sasa wameenda huko, washaitetea mwananchi mgani? Hakuna kitu hao watu wanatetea wananchi. Kazi yao ni kwenda kutetea matumbo zao na watoto wao na magirlfriend zao.
Na ukitetea Gachagua ulikuwa unatetea nini?
Bwana, mimi wacha nikuambie.
Ama wanataka pesa urudishe.
Mimi wacha nikuambie kitu moja. Mimi sipigi siasa ati nitumiwe pesa. Hata Gachagua hajai nitumia shilingi. Mimi natetea kwa sababu hii ni Kenya yetu.
Na pay bill.
Vitu vinafanyika hii Kenya wewe mnaona ni mzuri.
Adani anaingia Kenya, watu wengine wanakubali waingie. Ati sisi tunyanyazwe, ati sisi tusiongee.
Airport na dani gani ifai uso? Airport na nini? Na country bus gani ifai uso?
Bwana, wacha nikuambie. Nyinyi unajua mmekaa hapa, hamtembeangi, mmekaa hapa Jacaranda mmenyamaza. Unajua William Samoei Ruto kijana wake amechukua matatu zote saa hii. Mtoto wake ameingia, tulia nikuambie.
Wewe unatembea imekusaidia na nini?
Hii mtoto wa William Samoei Ruto, matatu saa hii mtoto wake ameingia kwa biashara ya matatu.
We wakiuza airport na wauze country bus, gani nakusaidia?
Nikuulize, mwananchi wa chini mwenye anataka kununua matatu atafanya kazi gani? Alafu nyinyi mnakuja hapa mnatetea viongozi. Bana tuseme bwana, tusidanganyane.
Nani ametetea viongozi?
Oh, watu tumefuata miaka nenda rudi. Na mimi nataka niwaambie for free.
Sema wewe.
Nyinyi mmesema Kindiki tosha. Sasa Kindiki ako na kura ngapi? Kindiki ako na kura ngapi? 100 votes ndio mnasema hapa.
Ruto ndiye anajua, sio sisi.
Bwana, hakuna kitu Kindiki ataletea William Samoei Ruto.
Chebukati ndiye anajua.
Mimi nataka niwaambie, nataka kuambia Ruto for free. Ukiona tu Wajaluo wako nyuma yako tutapigiwa kura. Ngo, Wajaluo wapigangi kura. Wajaluo na piganga siku ya kura naenda kukaa kwa bar na malaya. Nataka nikuambie for free. Ukingojea kura ya watu wa Siaya, utangojea.
Wewe unataka malaya akuwe aje?
Hiyo ninafanyanga baba naanguka.
Siasa sasa imeendelea.
Hiyo ninafanyanga baba naanguka.
Sasa siasa imeendelea hapo aje?
Raila nafikiria tunaenda kupiga kura. Watu wengine wameenda kukunywa pombe.
Siasa ukiweka roho, sasa ukiweka roho utakufa.
Wapigi kura.
Sasa wewe kuweka kwa roho.
Mimi nataka nikuambie kwa Ruto, hakuna kura utapata Wajaluo.
We rudisha pesa. Kama ulitumia pesa vibaya.
Hata uchukue hiyo kitu utapatia Kindiki.
Sema yako, sema kura yako.
Tulia. Wacha niwaambie, hata hiyo kiti yenye mnatolea Kindiki, hata wapatie Mjaluo.
Kwani tumekutuma? Wajaluo wamekutuma.
Ruto utapata hii kura, unaenda nyumbani 2027 for free.
Uko na sasa ya kuna kura moja.
Nimewaambia wanaenda nyumbani, mimi nawaambia for free.
Sasa wacha mwingine aongee, wacha mwingine aongee basi.
Sijakata. Nikimalizia, namalizia.
Wacha mwingine aongee basi.
Mimi nataka niambie Wakenya, tusikubali watu wa viongozi watutumie pia 2027 watoto wao waende wapigie kura.
Hawa watu wamesema urudishe do. Umekasirika.
Waende wapigie kura.
Sisi tutapiga pia mtu mwingine aongee.
Mimi siwezi pigia mtu kura.
Wewe, sema wewe.
Siwezi, kwa sababu nimepiga kura ni kulia tu, kulia tu sasa ni kununua vitambaa. Tumechoka na vitambaa.
Wacha kulia, wacha kulia.
Tutanunua, tumechoka. Tumechoka kufuata watu sasa ni kulialia. Tumechoka.
Haya, umemaliza.
Gachagua. Rigathi Gachagua ametolewa hapo kwa sababu ya maneno yake. Na mimi wacha nikwambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hiki kufikia Nebukadneza kwa Biblia, maneno yake peke yake ndio ilimpeleka nyikani akakula nyasi kama ng'ombe. Na ni maneno yako. Umekuwa ukitukana mama zetu pale kwa parliament malaya, unafikiri haiko inauma. Umekuwa ukitishia watu. Mjane ambaye ni mke wa ndugu yako amekuwa akikulia akimwaga machozi each and every time. Hizo ni curses. Na mimi nasema hivi, huyu Kindiki ambaye yeye ndo anaenda kurudishwa hapo, wanasema what goes around comes around. Kindiki yeye ndo alikuwa akuwe deputy president hii serikali ya Ruto ikiingia, hata ile voting ilifanywa pale, Kindiki ndo aliwin. Gachagua aliingia hapo through money, maana Kenya wanasema money is the power. Gachagua alitumia pesa kuingia akakuwa deputy president, kumaanisha hiyo haikukuwa yake, alikuwa ameiba, alitumia mlango wa kando.
When money speaks, humanity listens.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua, shimo yenye ulichimba ndo uliingia mwenyewe. Wewe ulipoingia kwa serikali ukaingia agreement na Ruto, ulisahau hauna chama. Ruto ako na chama. Wewe ndo mmoja ulikuwa unatumika kumaliza Jubilee ili Uhuru Kenyatta akuwe useless. Saa hii sasa kimekuramba. Saa ile sasa umeona Orengo, una collapse chini, una collapse chini kwa kuona Orengo na Otiende Amollo, una collapse, unaanguka chini huku ili Wakenya wakuhurumie. Tulishasema saa hii hatuna kitu.